Burudani ambapo tunaambiwa winga Shiza Ramadhani Kichuya kwa mara nyingine jana ameibuka shujaa wa wekundu wa Msimbazi baada ya kutokea benchi na kuisaidia Simba kushinda bao 2-1 dhidi ya klabu ya Yanga ambao ni mahasimu wao katika ligi hii katika mchezo ule wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kichuya aliingia kuchukua nafasi ya beki Novatus Lufunga dakika 55. Mara baada ya kuingia alibadili mchezo baada ya kumtengenezea krosi maridhawa mshambuliaji Mrundi Laudit Mavugo na kuifungia bao la kusawazisha Simba dakika 66 kabla ya yeye mwenyewe kufunga la ushindi dakika ya 81. Ikumbukwe Kichuya ndiye aliyeifungia Simba bao la kusawazisha dakika ya 86 Oktoba 1 mwaka jana, timu hizo zikitoka sare ya goli 1-1 baada ya Amissi Tambwe kutangulia kuifungia Yanga dakika ya 26 kwa makosa ya Lufunga tena. Yanga walitangulia kwa bao la mapema tu dakika ya 5 la Simon Msuva kwa mkwaju wa penalti baada ya kiungo Mzambia Obrey Chirwa kuangushwa kwenye boksi na Lufunga. Mwamuzi Matthew Akrama wa Mwanza alimtoa nje kwa kadi nyekundu beki mkongo wa Simba Janvier Besala Bokungu dakika ya 55 baada ya kumwonyesha kadi ya pili ya njano kufuatia kumchezea vibaya Chirwa. Yanga ndio walioanza vizuri mchezo huo akitawala sehemu ya kiungo iliyokuwa ikiundwa na Mnyarwanda Haruna Niyonzima, Mzimbabwe Thaban Kamusoko na Mzambia Justin Zulu. Kibao kilianza kuigeukia Yanga baada ya kocha Joseph Omog kumpunguza mshambuliaji mmoja Juma Luizio na kumwingiza kiungo Saidi Hamisi Ndemla katika dakika ya 27 aliyekwenda kuipa uhai timu yake. Kipindi cha pili Simba ilirudi na maarifa mapya na pamoja na mabadiliko mengine yaliyofanywa na Omog aliyewatoa Lufunga na Mohamed Ibrahim na kuwaingiza Mkude na Kichuya, mambo yakawa mazuri upande wao. Pamoja na kumpoteza Bokungu aliyotolewa kwa kadi nyekundu, lakini Simba wakatoka nyuma na kushinda 2-1 na huku akicheza kandanda la kuvutia. Naam.